Manze, it's another time yenye tunakuja hapa tunasema ni new year, so ni happy new year by the way, because this is our first show of the year as 273 Sports Corner. This is 273 Sports Corner whereby we say we analyze EPL to the fullest. Sawa sawa. And I'm with I Kelvin Leshan alongside.
Na MCJO mwenyewe na hujawaambia tuko na new studio manze, upgrade manze ya 2026.
We want to thank you first because ni nyinyi ndio tuko hapa.
Yeah.
Yeah, we have a new studio.
Manze, studio kali, studio kali.
Yeah, you see sasa tuko comfortable.
Manze, kama ni kukaa yani studio eh?
Ukiweza kaa hivi kidogo, yeah, unasikia fiti manze. So continue supporting, continue watching the show, continue sharing manze, kwa sababu we grow together, si ndio? So pia leo for the first time itanyesha manze, nimevaa jezi ya World Champion. Wanajiita World Champions.
World champion siku zote.
They call themselves World Champions.
Yeah.
Of which I doubt it kidogo.
Ah, una doubt nini bana? Umevaa jezi ya timu kubwa. Una doubt nini?
Talking about the World Champions, juzi Chelsea, kocha mwenye aliwafanya wakuwe World Champions alivuta kazi ama alisalimu amri. So MCJO, according to that thing yenye wewe unaona Chelsea ilifuta ama Chelsea, kocha wa Chelsea kujiuzulu, what's the problem with the Chelsea management?
Yeah. Okay, sisi kama fans by the tumeumia sana. Fans tumeumia, tumesikia vibaya sababu na Maresca ametutoa mbali sana sisi kama watu wa Chelsea. Na ametutoa mbali, jamaa ametutoa mbali kusema kweli, ameleta vikombe. Season ameingia ni season yake ya kwanza na ashaleta vikombe kadhaa. So hapo sisi kama fans hatukufurahia yeye kuenda, lakini management, yani wale ambao wanajiita wenye team sasa, hao ndio walidecide aende, sababu kulikuwa na maneno mara sijui ataje kutoa press conference, mara anaweka player wale wenye mtu ako na injury, mtu kama Palmer baada ya kuwa amerecover anawekwa game.
Yeah. Na
Yani kulikuwa na vitu vita ndogo ndogo mbili tatu.
Oh yeah.
Yeah.
Na mandugu pia Manchester United wame sack kocha Amorim after nini, after come back, wali back to November wakasema hawawezi mvuta, but kufika January after their draw with Leeds wakamwambia manze, peace manze, we ishia manze tu manze.
Time imefika.
So Manchester unaona kama Manchester itaumia?
Mimi kulingana na mimi on my side, sahii kulingana na matimu venye na Premier League kuko, hawa wenye wanajiita ownership, wenye team hawataki mchezo na team sahii. Teams are serious. Ukiangalia timu zote zile ziko Wolves nini nini, timu zote zimeamka. So ownership of the team wanataka coaches who are wamefocus na wako serious na wanakopa in on short wanataka cooperation and performance. Unaona yenye Amorim amekuwa na hii game ako sawa, hii game ako hivi, game ako sawa, hii game, then kulikuwa na wale maplayers wenye mtu kama Kobbie Mainoo, kumekuwa na issue hapa kule nini nini.
Yeah. Na pia kuongezea kunao ma legends wa Man U manze, wale akina Gary Neville manze, hawa say utalk ill about Manchester United.
So
Like hata ukijaribu kuangalia the legends wa Liverpool, the way they talk about Liverpool and the way legends wa Manchester United they talk about Manchester, manze, they don't they kill the hope ya ile team, kwa sababu hao walikuwa best wakati wao because they had Sir Alex Ferguson, of which alikuwa mfiti sana na they throw. Ukijaribu pia kuangalia kocha kama Mourinho, he just talked about nani, about that Gary Neville. That same Amorim talked about Gary Neville. Yani amemlalamikia tu Gary Neville kwa sababu ya venye anaongea. Ukijaribu pia kuangalia the way akina Rooney, the way they talk about the team, the way they talk about the team when they lose. So now Chelsea imelete jamaa anaitwa Liam Rosenior, atawezana?
yeah. Kulingana na mimi by the manze, hii ligi nataka watu serious. Sasa tumemwona game ya pili. Game ya kwanza niseme tulikuwa tunacheza na wanyonge, alikula kitu, alipiga vibaya, alimpea 5.
Na akapiga vibaya sana five.
Game ya pili tumekaribisha Arsenal kwetu, tumeona kivumbi, tumeona moto sababu Arsenal walitoa mashini zao zote yani walitupia first 11, hawakutambua ni FA.
Yeah. Kama si Garnacho.
Manchester, thank Manchester United later. And then
Ah, no thanking Manchester United. Simuli bana, acheni Garnacho is a Chelsea player. Acheni kusema Manchester United.
that's why hata leo nimevaa jezi ya Chelsea kumutribute, kumpatia support kwa sababu alifunga brace, Garnacho alifunga brace.
Acha kusema si pia pia tu,
So big shout out to Garnacho manze.
so on na nikiongezea kidogo hapo kwa coach bado, mi naona manze ako na kazi manze. Penye Maresca aliacha team, ako na kazi, ako na lot of work to do.
Ah, bado bado bado. Hata mi naona
Na sisi kama fans wa Chelsea, kama itakuwa ngumu kwake manze, eri ni noma pale, ni kunoma manze. Si kama fans, yani si ni kama fans wa Gor Mahia, hatutaki mchezo.
Sikini naonaje huyo Liam Rosenior alikam tu Premier tumjue manze.
Ah, ule hata wewe in short tu manze.
Yeah. Alikuwa ni kocha kutoka Strasbourg. Yeah, yani amekuja tu tumjue like.
Ah, bado manze pale ni kunoma pale, akishinda kuperform
But Chelsea huyo hawezi kaa Chelsea. According to me, huyo sioni akikaa Chelsea.
hapo hapo na kusupport. Mimi kulingana na mimi kama fan wa Chelsea, tumpe time tuone kama atashinda manze. Pale ni kumoto manze, pale ni kumoto, pale hakuna mchezo. Kama ni noma, unasonga tu.
Yeah, then Manchester United wameleta Michael Carrick. Michael Carrick alikuwa Manchester United before after Rangnick kuvutwa.
Yani yeah.
So na alisimamia Manchester 3 games akiwin 2, alipiga Atletico Madrid 2-0, akadraw na Chelsea na akapiga Arsenal 3-2. So Carrick akiwa United hakuwa mbaya. But sasa tunataka kumuona kama by then na pia Real wako na hiyo ugonjwa pia, wamevuta Alonso after ku lose their Super Cup. Yeah. But sasa hiyo ni La Liga. Hapa Sports Corner we talk more about England. So huyo Michael Carrick ako na Pep Guardiola. Pep Guardiola is an experienced EPL manager overall kwa sababu akiwa Bayern alitamba, Barcelona akitamba, ametamba mahali mingine pia, hiyo hiyo City ametamba, yenye Manchester United inapatana nayo on Sunday na itakuwa on Saturday na itakuwa early kick off. So Pep na Michael Carrick manze.
Itakuwa game moto manze, sababu Pep, tukikumbuka last game Pep alipiga draw, si ndio?
Yeah, alipiga draw.
Alipiga draw na Pep pia sasa yako anasuasua kidogo, anabatisha batisha ile squad yako nayo.
Yeah.
Usisahau amesign jamaa kutoka Bournemouth, si ndio?
Yeah, Semenyo.
Anaitwa Semenyo.
Huyu kijana ni mbaya.
Semenyo sasa amekuja game mbili na ashapiga bao, hata ingine karibu apige hat-trick.
Hey.
Amefanya signing mzuri sana na huyu kijana usisahau Man U alimtaka, alikataa.
Hey bana. Oh, nini? Let me tell you something. Semenyo alikataa Man U. By the way, Semenyo alisema hivi. Now mahali niko sitaki jina, nataka vikombe. That's how Semenyo ame end up kuidharau Manchester, acha niseme hivyo.
Acha kusemea lugha dharau. Hata nje kuwa ni wewe.
Acha nikwambie.
Sikiza, umekewa githeri na kuku.
Acha nikwambie.
Uambiwe unataka kula gani ya kwanza?
Yeah. Acha nikwambie, players came to Manchester ndio apate jina. Sasa hata player yote tu akiambiwa kuja Manchester anajua atakuwa celeb. So, yes, Semenyo alisemaje? Alisema sitaki kuja Manchester. I want cups, I want titles, not
Name.
si fame kidogo hivyo.
Si ni ukweli, ni ukweli.
But iko sawa.
Title inaleta jina.
But iko sawa.
Uko raputenga jina na
But all in all, I envy Man City for having that guy. Man say that guy is my guy. I just like that guy in playing football.
huyu jamaa ni mdeadly. In short, huyu jamaa ni mdeadly yenye hiyo game itakuwa game tricky, itakuwa game moto by the way, itakuwa game moto, itakuwa game rahisi.
Yeah, huyu jamaa ni mde. Yeah.
Sababu Man City sasa si watu kwa kupea sure bet game sasa. Wanasuasua moso, defense iko na hii shida kabisa kabisa. Iko na shida sana. So wacha tuone game, but kutakuwa na goal goal.
Goal goal.
Yeah.
Yeah, Michael Carrick. So tukipita haraka haraka juu ya time, sasa Chelsea itapatana na Brentford. Liam Rosenior. Na ikumbuke kuwa Liam Rosenior ni fan wa Manchester United. Isisahaulike hiyo. Liam Rosenior ni fan wa Manchester United.
Haina shida. Sisi tunaangalia kocha, tuangalie kuwa fan. Ni coach wa Chelsea.
Yeah.
Yeah.
Na alikataa hiyo story, hakujibu. Hakujibu hiyo swali, hakujibu hiyo swali.
Hakujibu sababu sasa ako kazi sasa.
Yeah.
Yeah. So early kick off hiyo itakuwa saa ngapi?
6.
Hiyo itakuwa 6.
Yeah.
Hapo kutakuwa na goal goal sababu bado coach hajajua nani anaanza game, nani anamaliza, hajaelewa bado team venye vitu zinaenda, but kutakuwa na goal goal hapo na nipe Chelsea 2-1.
Yeah. Sawa, Leeds Fulham.
Leeds Fulham hiyo
Sema tu kichwa ama nini?
Goal goal iko hapo.
Huoni Fulham kama itasumbua?
Kutakuwa na goal goal sababu Leeds pia kuna venye wanasumbua, wako na mid mzuri, forward iko poa.
So Liverpool na Burnley.
Liverpool na Burnley, Liverpool pia wanasuasua kidogo.
Na hii Burnley ilishika Man U draw.
Sikiza, Liverpool pia wanasuasua, Burnley wako form but si game zote. Kuna zile game wanabahatisha, kuna zile game wako sawa, na pia Liverpool kichwa.
Liverpool kichwa.
Yeah.
Sunderland Crystal Palace.
Sunderland Crystal Palace, Crystal Palace na wapea kichwa.
So Spurs na West Ham.
Spurs West Ham hiyo ni kama derby.
Na nani amekuja Spurs?
Hiyo game ni ngumu sana.
Na huyu kijana amekuja Spurs anaitwa Conor Gallagher ule wa yeah.
Conor Gallagher ametoka Atletico Madrid. Amekuwa Chelsea akaenda Atletico akakuja, iko sawa kijana ako form kidogo but si vile.
Atletico, yeah.
Huko pia unajua game ilikuwa inamsumbua, sijui ni kuadapt huko. But acha tuone vata perform.
Yeah, by the way.
Kutakuwa na goal goal Spurs kichwa.
So oh, Forest ana top on the table Arsenal.
Mwanamsitu pia si mgumu na game kubwa na pia si mrahisi na game kubwa kubwa. Mwanamsitu game kubwa kubwa anachukulianga serious kabisa. Ila Arsenal yako form, mwana Arsenal yako form tu, tuseme ukweli. Tupe mwana Arsenal kichwa.
So on Sunday kutakuwa na Wolves na Newcastle.
Wolves na Newcastle, hiyo ni game ya Sunday.
Yeah.
Mwana Wolves ni mtu wa mabao kama kawaida. Mwana Wolves mtu wa mabao, kutakuwa na goal goal hapo. Kuna bao mingi sana hapo.
Aston Villa Everton.
Aston Villa Everton, Aston Villa wako sawa kidogo ila forward yao kuna venye iko na shida kidogo but wako poa. Tupe Aston Villa kichwa.
Then Monday kutakuwa na Bournemouth, Brighton na Bournemouth. Bournemouth wamepatiana Semenyo, of which wataumia sana I guess.
Brighton Bournemouth, mimi sioni kama wataumia sababu bado kuna kijana pia hapo ana huu pia huu nini
Oh, huyo ana jina yake inapotea kidogo, anaitwa
jina ndo nasahau. Yeah. Na kuna kijana hapo huo kijana huyo na I think but itakuwa kazi, itakuwa kazi, itakuwa kazi kabisa kabisa.
hebu tukumbushe hiyo kijana kwa comment section nyinyi. Oh, kijana ni mnomo, kijana ni mbaya. Tavernier, kina Tavernier, kina yeah.
Yeah, so na ndugu yangu nilikuwa naomba tupitie AFCON haraka haraka. Kumekuwa na semifinals, kumekuwa na Nigeria na Morocco, game ilikuwa ngumu sana, Nigeria walichapwa penalty.
Yeah.
Na kukakuwa na Senegal, mwana Senegali na mwana Egypt, ilikuwa game ngumu sana.
Akipiga Egypt.
Game ilichapwa 1-0, game ilikuwa ngumu ngumu ngumu. Sasa tunaenda finali, itakuwa Sunday pia bado, itakuwa Sunday, kutakuwa na game ya Morocco na mwana Senegali.
Yeah.
Wewe unaonaje, mwana Senegali ama mwana Mwarabu atasumbua?
Naona let me tell you for free, Morocco is gonna win this thing. Wako kwao, they gonna win this thing. Let me tell you, yeah.
Mimi kama kawaida, mimi ni mwana Senegali na mimi natambua mwana Senegali na kuchapo kuwe na fans ukose kuwa na fans.
Mazraoui.
Mane kama kawaida tuko na Jackson hapo mbele, tuko na Sarr, tuko na kijana Pep, tuko na Mendy.
Mazraoui. Come on. Vamos, let's go.
Yani squad imejaa, yani ukiangalia bench kuna vijana, yani mashini ziko pale ndugu yangu.
Yeah, by the way, but itakuwa tricky sana na itakuwa a game tough.
Yeah.
By the way, itaweza enda hadi penalties.
Inaweza enda, ni game ngumu, ni game ngumu, but mimi niko na mwana Senegali.
Mi Mazraoui, let's go, come on. So anyway, manze imekuwa true sana. We say thank you manze. Let's support us tufike mbali, si ndio? Thank you for always sharing. Share, share more by the way. Share kwa friends and ndio tuweze kufika mbali na nyinyi. Yeah, manze, we are growing faster and faster. Happy New Year manze. And manze, tukienda kucontinue.
Happy New Year.
By the way, hii ilikuwa game week 22. Yeah, and for that I say thank you and let's meet on the next video. Peace. Yeah man, I was your guy Leshan Kelvin.
MCJO mwenyewe.
Yeah, amazing. We love you.